Ni wazi kabisa Kajala amepoteza mashabiki wengi sana. Hiyo yote ni baada ya kuachana na Harmonize. Unajua kipindi kile ambacho Harmonize pamoja na Kajala wameachana kwa mara ya kwanza kabisa, watu wengi wakawa wanamsupport Kajala kwamba kitendo ambacho Harmonize alimfanyia si kizuri, hivyo Watanzania wengi wakaanza kumuonea huruma Kajala na vitu kama hivyo, wakasema kwamba huyu mwanamke anastahili furaha kwa sababu alimpenda sana Harmonize, lakini baadaye Harmonize akaonekana ni mtu mwenye tamaa sana, akaanza kumfuatilia Paula na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wengi wakaanza kumpenda Kajala na kumhurumia Kajala, na hata hiyo siku ambayo Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana kwa mara ya pili pale, watu wengi sana walifurahishwa na wakasema kwamba Kajala ndio mke ambaye anamfaa Harmonize. Hivyo Watanzania wakaanza kulipenda penzi la Kajala pamoja na Harmonize na wakasema kwamba hii ni kapo nzuri kabisa ambayo inavutia Tanzania. Lakini sasa hivi Kajala ameambulia maadui wengi sana. Watanzania wengi wameanza kumchukia Kajala kwa vitendo mbalimbali ambavyo amevifanya baada tu ya kuachana na Harmonize. Hadi sasa hivi kuna majina mbalimbali ambayo Kajala pamoja na Paula wamekuwa wakiitwa baada tu ya kuachana na Harmonize. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawa matapeli na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaanza kumuita Kajala. Hii yote ni kuashiria kwamba sasa hivi Kajala ameanza kuchukiwa kweli kweli na Watanzania pamoja na mashabiki wa Harmonize. Sasa kuna hii video ambayo Kajala ameiposti hivi karibuni kupitia Snapchat yake, na watu wengi wanaanza kujiuliza hivi sasa hivi Kajala ana shida gani? Kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya ni kama anatumia nguvu sana ukilinganisha na kipindi kile ambacho alivyokuwa na Harmonize. Sasa hivi kila kitu ambacho Kajala anakifanya ni kama anatafuta attention, ni kama anatafuta mwanaume na vitu kama hivi. Kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, watu wengi wanasema kwamba sasa hivi Kajala ni kama anatafuta mume mwingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaviposti ukiviangalia kwa mtu mwenye akili timamu utajua sidhani kama utaweza kufurahishwa na kile kitu ambacho Kajala amekifanya. Basi moja kwa moja nimekuletea hii video, itazame namna ambavyo Kajala anafanya hapa, na imagine kwamba umri wa Kajala sio chini ya miaka 40, na vitu hivyo ambavyo anavifanya bila kuzingatia yeye ni mama wa mtoto ambaye ni Paula na vitu kama hivyo, na mtoto wake anatazama vitu kama hivyo. Watu wanasema hii familia itabidi itafute muda na itulie kabisa, ijitoe kabisa mtandaoni, waweze kutulia, waweze kupata furaha ya akili, kwa sababu sasa hivi vitu ambavyo wanafanya kama imekuwa too much, na mashabiki wamekuwa wakiwashambulia kwa kasi sana. Wanasema kwamba vitu vyote hivi wanatafuta mwanaume au inakuwaje? Hizo ni comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo kupitia Instagram, na watu wengi sana hawajafurahishwa na namna ambavyo vitendo hivi Kajala anavyovifanya, na mbaya zaidi anavifanya mtandaoni, kila mtu anaviona. Unajua, huenda Kajala anachukulia mtandao kitu rahisi tu, lakini kuna kitu kimoja itabidi atambue kwamba kuna baadhi ya watu wanamtazama Kajala kama role model, wanamtazama Kajala kama mfano wa kuigwa, kama kioo cha jamii. Lakini leo hii unamtazama Kajala kama role model, lakini unaingia Instagram unakutana na video kama hiyo ameposti kwamba hapo zipo hajafunga, lakini pia kuna other videos hapo ambazo zinamuonesha anacheza hivyo kama ambavyo unaona anaonesha makalio na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi sana hawajafurahishwa na hizi video, lakini pia hawajafurahishwa na matendo mbalimbali ambayo Kajala anayafanya kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa mfano Snapchat na Instagram ndio mitandao ambayo Kajala anatumia mara kwa mara, na vitu ambavyo anaposti watu hawajafurahishwa. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele, lakini pia kuna sehemu hapo ambayo wewe utakuwa free kabisa kuandika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Vitu ambavyo wanafanya sasa hivi vimepelekea kuwa na maadui wengi sana. Unawashauri nini? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi. Hii ni channel yako pendwa kabisa. Asante sana.